Kisii, Kombo Alfayo yupo tayari. Kombo Alfayo, tueleze hali halisi iko vipi siku hii ya kwanza ya wanafunzi kuingia na kuanza muhula wa tatu. Kombo.
Naam, asante sana Joash Onsare na kupata vyema kabisa kutoka steni hii ya magari ya Kisii ambapo tunafanya tathmini ya kuelewa hasa wakati huu, wakati wanafunzi wanarudi shuleni kwa muhula wa tatu, muhula ambao unajulikana ni mfupi. Sasa tutakuwa tunazungumza na baadhi wa waendeshaji magari, wenye magari na wazazi ili kuelewa tathmini wao wanahisi vipi wakati huu ingawa uchumi ni mgumu. Tutakuwa tunazungumza nao, pengine ukaweze kukaribia hapa, tueleze jina lako ni nani na hasa wakati huu unatarajia nini hapa katika stage?
Kwa majina anaitwa Evans kutoka Kisii. Kwa siku ya leo tuko na watoto wanarudi shule, watoto wetu wanarudi shule. Ninaomba madereva wao waangalifu, waendeshe gari kwa vile serikali inataka, wasibebe watoto wakiwa wengi kwa magari. Ingawaji uchumi uko chini sana, wazazi hatuna pesa, lakini tunajikasa. Na ninaomba walimu, watoto wakifika kwa shule, tuko na changamoto kama school fees, wengine hatujapata school fees. Kwa hivyo msifukuze watoto, tupatie kama wiki moja mbili, tujipange tena. Watoto ni wetu na wazazi, msituaibishe. Wacha tu watoto wasome, tutatafuta pesa tutume tena.
Pengine unahisi kwamba changamoto pesa zile ambazo serikali inatoa capitation huwa inachelewa. Je, unahisi kwamba shule zitapata ugumu wa kuwastahimili wanafunzi shuleni?
Sitapata ugumu tu, lakini serikali itatoa. Mnajua mambo ya serikali inakuanga hivyo tu, pesa inachelewa, lakini baadaye huwa wanatoa. Kwa hivyo walimu, msikaze sana. Mnajua serikali yetu, ninaona hii Ruto ameanza kuwa mtu mzuri kwa saa hii, amekuwa mtu mzuri.
Na tunaelewa kwamba nauli mara nyingi huwa zinaongezeka. Je, upande wa nauli kwa upande wa magari, je, unahisi kwamba kipi kifanywe?
Ninaona kwa upande wa nauli kama Kisii hapa hatujaongeza sana, labda ni 100 ama 200. Hatujaongeza sana, ni vile hata wewe ukiuza nyanya yako upate watu wanachukua kwa wingi, inabidi unaongeza kidogo ili upate, kwa sababu kuna masiku utataka hiyo gari kama vile imetoka Nairobi imekuja bure, ikifika hapa itabeba. Hatujaongeza sisi, ni normal fare 1500.
Naam, asante sana. Pia tuongee na mwendeshaji magari na yeye atueleze, wewe kama mwendeshaji magari, ombi lako ni lipi?
Mimi kwa majina naitwa Dickson Nyakundi. Ombi langu madereva tuwe uangalifu katika barabara na mambo ya kukimbia sana speed, tuwe tukipunguza. Kidhibiti mwendo imewekwa, tuchunge sana, hakuna haja kuchokora, tusikuwe na tamaa, tuwe uangalifu, watoto wafike salama, nasi tutafurahi wakati wamefika salama. Sasa kwa hivyo naambia walimu wenzangu wenye wanasomesha watoto wetu kama sisi wazazi, sana sana kama wasichana. Wasichana ndio wanatakikana wachungwe sana wakati wamefika kwa shule, hakuna haja kufukuza watoto. Mwalimu mkuu uko na simu ya wazazi. Mtoto akimaliza wiki moja unapigia mzazi simu, unamwambia mtoto nimkaribisha, sasa ninatarajia ulipe fees. Sasa kwa hivyo naomba wasikuwe na tamaa ya kufukuza watoto. Watoto ni wetu na hao ni wazazi pia, hata wakiwa walimu na hao ni wazazi. Hiyo ndio nilikuwa nataka niombe. Sasa tuwe uangalifu kama madereva, tukiangalia barabara na tusikue na tamaa, tuwe tukichunga watoto wakifika salama, hata sisi tutasikia vizuri. Asanteni.
Naam, asante sana. Ndizo baadhi ya kauli za wazazi hasa wakati huu ambapo wanang'ang'ana kuhakikisha kwamba wao wanafunzi wamerejea shuleni salama salmini katika muhula huu watatu ambao una mambo mengi, mitihani ya kitaifa na hasa ni muhula mfupi. Sina la ziada lako, rejesha usukani kwako studioni. Jina langu ni Kombo Alfayo kutoka kaunti ya Kisii.
Na mtazamaji, tuangazie.